Kama nilivyokuambia, shabiki anaweza kafurahia kama vile alivyoondoka Aziz Ki, alivyoondokaga Mayele, wakategemea kwamba kuondoka kwao hali itakuwa shwari. Kumbe matokeo ya kuondoka Mayele ndio shida ikaendelea, wakaja kina Aziz Ki. Sasa ameondoka Aziz Ki, watu wamefurahi, wamesema kuna unafuu. Matokeo yake shida imeendelea, Yanga imekomba vikombe vyote vitatu. Na sasa hivi wanategemea akiondoka Mzize inawezekana, lazima wakasema kwamba tutapata unafuu. Kumbe unafuu haupo. Shida watu hawajui kitu kinaitwa agreement. Agreement ni mkataba kati ya Yanga na Mzize. Wakati Yanga wanaingia nayo kwenye agreement, walikuwa pande mbili tu zimekubaliana, ndio akaingia pale kwenye mkataba. Tuache historia yake, walimlea nini na nini, tuje kwenye pointi hiyo tu kwamba yule ana mkataba na Yanga Africa miaka miwili mbele. Sasa Yanga wana desturi ya kuuza wachezaji, huyu sio wa kwanza. Na Yanga hawajakataa kumuuza Mzize, isipokuwa wanatafuta maslahi mapana ya mchezaji na klabu ipate.